Tukio letu linakwenda hapa sasa, linaingia mama yetu, Mama Kabalika yuko tayari kabisa, amependeza, ndio anaingia sasa. Kama unavyoona amependeza kabisa, mama yuko vizuri kabisa. Ni tukio la uzinduzi wa album ya Mama Kabalika siku ya leo, napo tukio ndio kwanza linaanza, nafikiri utakuwa unalifuatilia vizuri kabisa. Mungu akubariki sana, uwe na amani ya Bwana. Watu ni wengi kabisa, watu ni wengi kweli kweli ambao wameweza kuingia katika ukumbi huu. Hii ni URC Ukonga TV ambao tunakuletea tukio hili zima katika uhakika wake. Asante sana, Mungu akubariki. Kama unavyoona watu ni wengi, watu ni wengi kweli kweli, wameweza kuenea kila sehemu. Mungu akubariki sana, uwe na amani ya Bwana. Sisi ni URC Ukonga TV ambao tunakuletea tukio hili zuri kabisa kutoka hapa Ukonga Church siku ya leo tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2022. Basi naomba tufuatilie vizuri kabisa. Hivi sasa tukio linaloendelea ni praise and worship, kumsifu Bwana na kumwabudu. Basi tukiwa pamoja tukamsifu Mungu pamoja, alafu mambo yatakuwa mazuri kabisa. Mungu akubariki sana, tuwe pamoja, tuende pamoja. Amen.
Umebakiziwa na Bwana. Hujui kesho yako, hujui maisha yako. Daudi alikuwa mchunga kondoo, akawa mfalme, alibakiziwa na Bwana. Sara uzeeni mwake alipata mtoto, alibakiziwa na Bwana. Hana alipewa mtoto Samueli, alibakiziwa na Bwana. Danieli kwenye tundu la simba alibakiziwa na Bwana.
Haleluya. Vigelegele. Ndio.
Ni kwa neema tu tumebakiziwa jamani. Huu wimbo na ujumbe kweli kweli. Kwa hakika tumebakiziwa, hatujastahili kitu chochote.
Ni Bwana.
Ndio kwa neema yake Bwana ametubakishia uzima na afya tele, na ndio maana jioni ya leo tupo mahali hapa kwa ajili ya mama. Unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi, makofi.
Wa wa
Wa.
wa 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 wa.
Tena. Ehe. Ehe. MC namba moja, karibu. Karibu baba.
Asante sana, asante sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina, amina. Mama usitoke, tuna mawili matatu ya kuongea.
Sasa nyimbo hizi ambazo tumesikiliza mahali hapa zinapatikana kwenye CD, zipo CD na flash.
Ehe. Na flash. Ndio.
Tutawaambia bei baadaye, lakini unaweza ukawapata na audio na video utawapata na utakuwa nao pale nyumbani.
Wa audio na video.
Jamani, Bwana Yesu sana. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, kaa mkao mzuri kabisa.
Amen.
Na hii inaitwa nini? Trailer
Ah, inaitwa trailer, picha yenyewe linakuja.
au ile start ile gazette.
Ah, sawa sawa. Ehe.
Okay,
Sisi Waswahili tumezoea trailer. Picha linakuja.
trailer bado picha kamili inakuja.
Eh, sawa.
Niombe mkapumzike tafadhali.
Niseme wazi, ninakupongeza na napongeza sana kazi ambayo umeifanya, na ninaamini kama ambavyo wengine wamesema kwamba huu ndio mwanzo, yatatokea mambo makubwa kuliko haya. Amen. Tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu uliye hai, hii ni kazi na jasho la mtumishi wako ambayo ameifanya kwa ajili yako ili kutangaza jina lako kwa njia ya uimbaji. Na sasa Baba wa mbinguni, tunaiweka wakfu kazi hii mikononi mwako. Tunakusihi wema wako na nguvu yako iende na neno litakalotoka katika nyimbo hizi. Yeyote atakayesikia akaguswe na wewe, wakuokolewa wakaokolewe, wakuponywa magonjwa yao wakaponywe kupitia huduma hii ya mtumishi wako. Uibariki kazi hii Bwana, na kikwazo cha aina yoyote kitakachoinuka kinyume cha kazi hii kisifanikiwe, bali Bwana neema yako na Roho wako mwema akaivuvie kazi hii ikapate kibali masikioni na mioyoni mwa watu wanaoisikia na machoni mwa watu wanaoitazama. Kwa ajili ya utukufu wako isiweko hasara bali faida katika kazi hii yote. Asante kwa sababu utafanya na jina lako litainuliwa. Utayatimiza maono na makusudi ya mtumishi wako kama vile neno lako lisemavyo katika Zaburi ya 20 kwamba utaikumbuka sadaka yake na utampa matakwa yake yote sawa sawa na wema wako. Kwa kuikumbuka sadaka yake ukafanye hayo Bwana, na jina lako likainuliwe. Utukufu na wewe na heshima, maana utakwenda kufanya na zaidi ya yale tuliyoyaomba katika Kristo Yesu. Asante kwa sababu utafanya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu nimeomba. Amen.
Amen. Makofi mengi jamani. Haleluya. Asante. Asante mchungaji kiongozi, asante mgeni rasmi.
Nakusalimu katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati mzuri. Tumeweza kukutana na dada mzuri kabisa wa Yesu ambaye amehusika kwa sehemu kubwa sana katika tukio la uzinduzi wa album nzuri kabisa inayokwenda kwa jina la Kuna Gharama. Sasa tumeona tuweze kuongea naye machache ili uweze kupokea na wewe pia ambaye umekuwa mbali na hili tukio uweze kupokea, kuweza kupata dondoo 1 2 3, mambo yatakuwa mazuri kabisa. Moja kwa moja basi tuweze kuongea na dada yetu mzuri, atajitambulisha jina lake, alafu basi mambo yatakuwa mazuri kabisa. Karibu dada. Basi mtazamaji anatamani aweze kujua jina lako kwanza, alafu tuendelee na mambo mengine. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Nora Proctor. Ni muumini wa hapa pamoja na kuwa siishi hapa, lakini naitwa Nora Proctor au Nora Kabalika Proctor. Yeah.
Asante sana dada Nora. Sasa tumekufahamu vizuri. Nataka tuweze kuzungumza machache katika tukio la baraka ambalo limefanyika siku ya leo. Tumeona mama ameweza kuzindua album nzuri, Kuna Gharama. Umejisikiaje mama kuweza kuzindua au kufanya kitu kikubwa kama hiki?
Oh, yani nimemrudishia sana Mungu sifa na utukufu. Nimesikia raha, yani kama nimepumua fulani hivi, kwa sababu ni kitu ambacho mama alikuwa anakitamani kufanya kwa muda mrefu.
Naam.
Na sasa Mungu amekifanikisha. Kwa hiyo yani nimefurahi sana kwa sababu alikuwa ameshaimba hizi nyimbo, amerekodi, zilikuwa zimekaa.
Sawa.
So sasa kimefanikishwa. Kwa kweli namshukuru sana Mungu. Naona kama kuna mzigo umetua, kama kuna stage fulani umefika sasa.
Sawa sawa kabisa. Asante sana. Unaona, huyu ni mtumishi wa Mungu, pia ni mwanafamilia ya mama yetu, mtumishi wa Bwana Mama Kabalika, naye amefurahi sana katika mambo ambayo ameweza kufanyika siku ya leo, makubwa sana. Tukio lilikuwa zuri sana. Labda nizungumze tena na wewe mama, tunaona umri wake mkubwa, lakini mambo anayoyafanya kwa kusema kweli mpaka sisi vijana wenyewe tunashangaa. Hivi unaweza ukamwelezeaje mama kidogo?
Oh, mama yangu, mimi yani namuona ni superwoman.
Okay.
That's how I describe my mom. Yeye ni superwoman. Na pia yani ni Mungu amempa favor ya ajabu, kwa sababu sio kila wamama wote au watoto wenye umri wa mama yangu wanaweza kufanya anayoyafanya. Kwa hiyo ni favor kutoka kwa Mungu, yani Mungu amembariki, amempa hii nature ya kuwa na nguvu hata kwenye utu uzima wake. Kwa kweli she's a superwoman. Yeah, she's a superwoman.
Na tunataka tufahamu kidogo tena kutoka kwake mama. Mama pia tumeona akifanya huduma zake zinakuwa na nguvu za Mungu. Wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi kwenye tukio la leo. Unaweza kutudokeza kidogo nyuma ya pazia, maandalizi yake huwaga yakoje? Na ni mtu ana namna gani kiroho akiwaga nyumbani sasa? Sisi tunamjua hapa kanisani. Akiwaga nyumbani ikoje?
Mama yetu ni mtu wa maombi sana sana. Ni mtu ambaye anaamini kila kitu kwenye kufunga na kuomba na kusoma neno. Yaani hata kama hii shughuli yake kabla hajaianza alifunga kwa muda mrefu na kuomba, au anaomba kibali, au anaomba Mungu ambebe. Kwa hiyo yes, kuna ambavyo hamvioni vitafanyikia nyuma ya pazia, lakini the main thing ni kufunga na kuomba. Mama yetu ni mfungaji na muombaji. Yaani anaamini kwenye kila kitu kwamba ukifunga na ukiomba Mungu anatenda.
Asante sana. Nafikiri umeweza kusikia vizuri. Sasa dada yangu dada Nola, nataka niulize swali. Mimi sijakuona katika wiki tatu nne za nyuma kidogo hapa. Haukuwepo hapa Ukonga. Sasa ni hili tukio limekuleta?
To be honest, ndio lilonileta. Nilikuwepo hapa, tukuona nilikuwa hapa sio last Sunday, Sunday before nilikuwa hapa. Nilikuwa hapa Jumapili, sio nilikuwa kidogo nipata mafua mafua sikuwepo, lakini nimekuja kwa ajili ya hili tukio na mama alitamani from London, all the way from London, all the way from UK actually.
All the way from wapi?
I live in UK. So all the way from UK nimekuja kushuhudia kwa sababu kama nilivyosema ni hatua kubwa sana kwa mama. Na mama alitamani watoto wake wote tuwepo. Kwa hiyo tumejitahidi tumekuja mpaka mdogo wangu yule wa Marekani naye mmemwona Grace amekuja. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana.
Asante sana. Basi hayo ni machache sana ambayo tumeweza kufahamu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mama Naomi Kabalika, na tunaelekea mwishoni mwishoni, na huyu ni mtazamaji sasa anakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ambayo sasa wanaingia sana kwa sababu mama amejipanga vizuri.
Yes.
Swali la pili kutoka mwisho, nyie mmejipangaje kumsupport mama?
Yeah. Kumsupport mama. Well, see, the number one thing tunamsupport mama kwa maombi. That is number one. Kwa sababu bila maombi nothing can happen. Kwa the number one thing tunamsupport mama kwa maombi. Tunamsupport mama kwa kuwa mshauri, tunamshauri. Na Mungu anapotuwezesha financially, ndio tunavyomsupport mama. So ni hivyo vitu vitatu kusema ule kweli. Yeah.
Ya, basi mwishoni kabisa nilikuwa ninatamani sasa baada ya kumaliza haya mahojiano mawili matatu, unamwambiaje mtazamaji sasa hivi kwa habari ya kusapoti kazi ya mama hususan kwenye mitandao ya kijamii? Unamwalika vipi au unamwahidi nini wewe kama mtoto, lakini wewe pia kama mtu mkubwa sana ambao tumekuwa nayo wewe umeweza kuingia katika hili tukio kwa namna ya pekee kama mgeni rasmi, unamwambia vipi mtazamaji ambaye anatanga?
Yaani napenda kuambia mtazamaji kwamba yaani nunua hii album, nunua hii flash, nunua hii CD, utabarikiwa. Kuna ujumbe unaomgusa kila mtu na kwenye kila stage ya maisha. Kwa kama wimbo namba 1 hujakugusa, namba 2 utakugusa. Kama namba 8 hujakugusa, namba 6 utakugusa. Kwa sababu hii album jinsi ilivyopangiliwa ni kwamba inamgusa kila mwanadamu, kila umri, katika stage mbalimbali za maisha, kumjua Mungu, kumtafuta Mungu na jinsi ya kupambana na maisha, na kila wimbo unaendana na maneno ya Mungu. Kwa hiyo ni kama tu tunaongeza uzito kwa maneno ya Mungu. Kwa hiyo nakushauri nunua, utajutia, utaburudika namba 1, utaburudika kabisa, utapata yani uchangamfu, utajifunza neno, utatiwa moyo, yani vitu kama hivyo.
Sawa, asante sana, tunakushukuru sana dada yetu Nola. Huyu jamani ni naweza nikasema kwamba ni mshirika wa hapa, lakini pia ni mdau mkubwa sana wa kitu kinachoitwa URC Media. Media yetu nzuri kabisa kama unavyotufuatilia sasa hivi. Huyu ni mdau wetu mkubwa sana. Mungu akubariki sana.
Nawapenda sana.
Amina. Na sisi tuweze kutoa salamu zetu na shukrani zetu kwako direct kabisa. Tunakushukuru sana kwa mambo makubwa ambayo umekuwa ukiyafanya mara kwa mara.
Amina. Amina, Mungu awabariki sana.
Amina, asante sana.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Amina, asante sana.
Amen. Ni mambo mazuri kabisa ambayo tumeweza kukuletea ambayo yanamuhusu mama yetu ambaye ameweza kuzindua albamu siku ya leo. Bado nakusisitizia usikose kuingia katika mitandao ya kijamii, andika Naomi Kabalika. Utapata vitu vizuri kabisa pale vinavyomhusu mama huyu ambaye amezindua albamu yake nzuri inayokwenda kwa jina inaitwa kwamba Kuna Gharama. Mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana siku ya leo nzuri kabisa tarehe 24 ambayo tumekuwa na tukio kubwa sana hapa URC Ukonga Revival Church. Tumekuwa na tukio zuri sana la uzinduzi wa album. Sasa hapa tumekutana na muhusika wetu mzuri kabisa, mama yetu mtumishi wa Bwana ambaye siku ya leo ameweza kuzindua hii albamu yake moto moto kabisa. Tutakuwa na machache naye kuweza kuongea naye, utaweza kupokea na kuweza kusikiliza kutoka kwake shauku kubwa aliyokuwa nayo. Moja kwa moja nimkaribishe basi mama yetu aweze kuongea. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina. Basi mtazamaji pale anataka aweze kufahamu jina lako kwanza ni nani, ujitambulishe, alafu tukio la leo basi unalielezeaje? Jina lako kwanza mama.
Kwa jina naitwa Naomi Kabalika. Tukio la leo kwangu ni la uzinduzi wa album ya video na audio inayoitwa Kuna Gharama.
Asante sana mama. Umejisikiaje siku ya leo kuweza kufikia hatua hii kubwa ya kuweza kufanya uzinduzi wa album? Tunajua hii album ni kuzindua ni kazi kubwa sana, ni gharama kubwa sana, na yenyewe inaitwa Kuna Gharama. Wewe umejisikiaje kuweza kuiandaa hii siku ya leo?
Ukweli nimejisikia vizuri sana kwa msaada wa Mungu siku ya leo. Nashukuru kwamba imefika, kwa sababu hakika nilikuwa na matamanio makubwa kwamba nimeimba kwa muda kidogo, lakini nilikuwa sijaweza kuzindua nyimbo zangu ziweze kusikilizwa kwa uhuru. Kwa hiyo leo namshukuru sana Mungu na ninayo furaha sana. Kwa unyenyekevu mkubwa nasema Mungu asante.
Asante sana mama. Tumeona leo ndani hapo wakati wa uzinduzi tumeona nguvu za Mungu, tumeona ukiweza kufanya mambo makubwa sana katika hii siku. Ipi ni siri yako kubwa ya kuweza labda tunaweza tukasema kuanzia mwanzo wa kurekodi audio mpaka kufika kwenye video na mpaka kufikia leo, hivi siri yako kubwa nini ya kuweza kufanikisha haya yote?
Siri yangu kubwa ya kufanikisha ni kwamba napenda kumtumikia Mungu, napenda kuitangaza Injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo siri kubwa, nilifanya bidii kwa msaada wa Mungu na matamanio yangu kwamba niweze kujitangaza wazi na niweze kuhubiri Injili kwa njia ya nyimbo mahali popote Tanzania, hata nje ya Tanzania.
Asante sana mama. Mimi nataka niweze kuuliza pia swali lingine. Tunajua sasa hivi dunia sasa hivi ni ya mitandao. Hii kazi yako itakuwa inapatikana katika mtandao gani? Labda unaweza ukaliweka wazi hilo au bado liko katika process au likoje?
Ni jioni ya leo au kesho nyimbo hizi zitakuwa kwenye YouTube na kwenye Instagram. Kwa hiyo kwenye Facebook pia nategemea. Kwa hiyo zitakuwa wazi kabisa kuanzia kesho. Nyimbo hizi zitakuwa kwenye YouTube.
Okay, akaunti yako inaitwaje? Inatambulikaje kwenye YouTube, labda kwenye Facebook au kwenye Instagram? Zina jina?
Inatambulika Naomi Kabalika.
Okay. Asante sana. Mtazamaji, ukiingia katika mtandao wa kijamii wowote, ukiingia katika YouTube, ukiingia katika Instagram, ukiandika tu Naomi Kabalika, basi utakuta akaunti inakuja pale, afu utakuwa unapata vitu vikubwa vizuri kabisa. Lakini cha msingi pia usikose kusubscribe, usikose kufollow. Ukimfuata pale mama vizuri, ana mambo mengi sana ambayo ameweza kutuahidi hapo ndani kwenye risala, utakuwa unayapata pale. Mama, narudi kwako tena. Kuna watu ambao wamekusupport wengi sana ambao unaweza ukawashukuru, najua watakuwa wakiingia katika URC. Unaweza ukawataja tafadhali?
Asante sana. Kwanza napenda kuwashukuru sana familia yangu imenisapoti kwa kiasi kikubwa, familia ya Kabalika. Lakini nipende kumshukuru sana mchungaji kiongozi wa URC ambaye ni Spia Mwaipopo pamoja na wachungaji wasaidizi, wazee wa kanisa, lakini na kanisa zima, vijana, wazee kama mimi, kwaya zote za kanisa hili kuanzia ya vijana, ya wana wa Asaf, ya watoto na waimbaji binafsi wa kanisa hili wote wamenisapoti sana, wapiga vyombo, waimbaji wa sifa wote kabisa, kanisa zima limenisapoti sana.
Amen, amen, amen. Mama, nawashukuru watu wote ambao wameweza kuhusika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha ya kwamba tukio hili linafanyika vizuri sana. Mama, tumesikia hapo na mipango baada ya kuweza kutoa hii DVD ya kwanza, una mipango mingine. Unaweza kugusia kidogo mipango yako mikubwa ambayo tumeweza kuisikia huko ndani ili kwamba mfuatiliaji naye aweze kusikia?
Mpango wa kwanza ni kwamba sipendi kuchukua muda mrefu sana kabla ya kuanza kufanya shooting ya albamu ya pili, kwa sababu nyimbo zipo tayari. Kwa hiyo Mungu akinisaidia mwezi wa 9 ninaweza kuanza kufanya shooting ya albamu ya pili, lakini pia natamani kuwa na studio ya video ya shooting.
Asante sana. Basi mama, mwisho kabisa tukushukuru sana kwa ajili ya kupata kutupa hii muda mzuri wa kuweza kuongea na wewe. Tunajua una mambo mengi sana siku ya leo. Mungu akubariki sana. Labda kama una la nyongeza la mwishoni.
Yaani niwashukuru sana URC ambao mnarusha matangazo haya. Tunawashukuru kwa sababu hata haya tunayoyaongea basi yatasikika na yatasikilizwa na watu wengi. Mungu awabariki.
Amina, amina. Asante sana. Mama, Mungu akubariki sana. Mkono wangu hapa kwa niaba ya URC Media. Asante sana, tunakushukuru sana. Huyu ni mama yetu anaitwa Mama Naomi Kabalika. Kwanza hapa ni mtumishi wa Mungu URC, yeye ni mzee wa kanisa, mtumishi wa Bwana mzuri kabisa. Sisi wenyewe vijana tunashuhudia mambo mengi akiweza kutushika mkono katika mambo mengi sana. Sisi wenyewe, mimi mwenyewe binafsi ni mmoja wapo ambaye ninashuhudia haya. Mama, Mungu akubariki sana, unaweza ukaendelea. Naona kuna watu wengi wanakusubiri pia. Basi huu ndio mwisho wetu wa mahojiano mafupi ambayo tumekuwa tukiongea na mama yetu Naomi Kabalika, na kama ulivyoona siku ya leo mambo yalikuwa mazuri sana hapo ndani. Ukitaka kuweza kufahamu vizuri, tufuatie kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ukiingia katika URC Ukonga TV, basi utakuta mambo mazuri hapo. Lakini Facebook ukiingia tena ukiandika tu URC Ukonga, basi utatupata vizuri kabisa, mambo yatakuwa mazuri. Mungu akubariki sana. Na mimi binafsi jina langu naitwa FESTO. FESTO, Festo. Basi ukinifuatilia vizuri nawe utakuwa unapata mambo mazuri kabisa. Uwe na amani ya Bwana, na sisi tumefikia mwisho kabisa. Kama unavyoona sehemu hapa ni pazuri. Karibu sana Ukonga, karibu sana URC Ukonga Church.